Ni miongo mitatu sasa tangu wakazi wanaoishi katika eneo la Chorwai kwenye mpaka wa West Pokot na Elgeyo Marakwet kusitisha wizi wa mifugo ambao kwa miaka mingi ulisababisha utovu wa usalama katika eneo hilo. Lakini usilojua ni kuwa baadhi ya mbinu zilizotumika kusitisha hali hii ni kupunguzwa kwa mahari na hata marufuku ya pombe. Collins Shitiabai alizuru eneo hili na hii hapa taarifa yake.
Tatizo la wizi wa mifugo katika bonde la Kerio ni mojawapo ya sababu kuu ya utovu wa usalama, huku kujitafutia mahari ikitajwa kama swala kuu linalowasisimua vijana kujiingiza katika uhalifu huo. Lakini hapa swala hilo lilidhibitiwa zaidi ya miaka 30 iliyopita. Hii ni baada ya wazee kutoka jamii ya Wamarakwet na Wapokot kukongamana hapa na kuazimia kupunguza idadi ya ng'ombe wa mahari kutoka 30.
Ndio watoto wanaenda kuiba, vijana wanaenda kuiba, ndio waenda wapeana mahari, hiyo itakuwa makosa. Tukasema tusikizane, ukioa Marakwet, ukioa Pokot, ng'ombe ni 5, alafu kila mtu awe na uwezo ya kufanya hiyo, alafu watu waintamari na waoane na waendelee na maisha mzuri.
Katika kongamano hilo, wazee pia walipiga marufuku uuzaji na unywaji wa pombe ambao uliaminika pia kuwavutia vijana kujiingiza katika uhalifu huo.
Sisi kama wazee wa area hii tumeamua kwamba mambo ya drugs, mambo ya pombe tukomeshe.
Hatutaki mambo ya pombe, ya bangi na hii mambo mbaya mbaya kwa hii eneo ya West Pokot na Marakwet.
Licha ya hayo, hofu imeibuka upya. Wakazi wanasema wameanza kuona bidhaa za vileo zimeanza kupenyeza tena katika eneo hili.
Mimi nataka chief aandikiwe KPR ya kwenda reinforcement, wakisikia pombe iko msituni fulani waende, kwa sababu polisi wao wachunge poda mambo ya insecurity. Hawa KPRs inasaidia kureinforce mambo ya pombe ile iko msituni, kwa sababu KPR ni watoto ya simu hii na wanajua kwa nani wanafanya hiyo mambo ya pombe.
Imeathiri kwa sababu unaona vijana wameingia kwa mambo ya drugs, wamewacha shule, wameingia mambo ya pengine kuiba, pengine kakondoo, so imeathiri vijana sana.
Aidha, wanapania kuwahusisha vijana katika michezo ya soka ambayo itatumika kama hafla ya kuelimisha umuhimu wa amani mpakani na pia madhara ya utumizi wa dawa za kulevya. Ni hatua inayolenga vijana kutoka eneo hili kuhusika kikamilifu katika masuala ya ujenzi wa taifa. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Chorwai, kaunti ya Pokot Magharibi.
Kutoka Pokot Magharibi tu.